Wahisani kusamehe madeni waliokuwa wanatudai kupitia mpango wa HIPC uliosimamiwa na Benki ya Dunia na Shirika la Fedha la IMF. Hii pia ilisaidia nchi wahisani na taasisi za kifedha za kimataifa kurejesha uhusiano na nchi yetu au imani, kurejesha imani na nchi yetu na hivyo kuanza tena kutupatia mikopo na misaada. Vile vile Mzee Mkapa ataendelea kukumbukwa kwa kujenga mifumo imara ya kitaasisi ya serikali, na wote tumesikia hapa kutoka kwa Balozi Sefue, lakini pia kutoka kwa Rais mstaafu kaka yetu Kikwete, mambo ambayo ameyafanya. Na kwa ufupi ni kwamba alianzisha taasisi nyingi. Wale waliokuwepo wakati huo tunakumbuka slogani yake ya kodi kwanza. Na kwenye mikutano tulikuwa tunaitana halo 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 ya Mkapa, kodi kwanza. Na kwa maana hiyo alianzisha TRA, lakini pia PCCB, taasisi ya kupambana na rushwa, lakini pia kama ilivyosemwa TASAF, TANROADS, Baraza la Taifa la Uwezeshaji, TNBC, Baraza la Biashara la Taifa, Mkurabita, Shirika la Bima au Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, Tume ya Kupambana na Ukimwi na mengi, taasisi nyingi ambazo wengine walizitaja hapa. Taasisi hizi zipo mpaka leo na zinaendelea kutoa huduma na kuchochea ukuaji wa uchumi wa nchi yetu. Ni hakika ni katika kipindi chake Mzee Mkapa ndipo mkakati wa kukuza uchumi na kupambana na umaskini mkukuta, sera mpya ya mambo ya nje pamoja na dira ya taifa ya maendeleo ya mwaka 2020 mpaka 25 ilipitishwa. Hii inaonyesha kuwa mbali na kuangalia matatizo ya wakati huo, Mzee Mkapa alikuwa pia na maono ya kuangalia mustakabali wa nchi yetu kwa nyakati za mbele zaidi. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, mchango wa Mzee Mkapa haukuishia kwenye mipaka ya nchi yetu, bali pia nje ya Tanzania. Alishiriki kikamilifu katika kuifufua Jumuiya ya Afrika Mashariki, akichukua kijiti kutoka kwa Mzee Mwinyi, Mzee Ruksa. Aidha, alitoa mchango wake wakati wa kugeuza iliyokuwa Umoja wa Nchi Huru za Afrika OAU na kuwa Umoja wa Afrika AU mwaka 2001, na hali kadhalika kwenye mchakato wa kutafuta amani ya Burundi uliopelekea kusainiwa kwa mkataba wa amani na maridhiano wa Burundi kwa mwaka 2000. Zaidi ya hapo, Mzee Mkapa alitoa mchango mkubwa kwenye ujenzi wa ofisi za makao makuu ya Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC pale Gaborone nchini Botswana. Wakati akikabidhi uwenyekiti wa SADC mwaka 2004, baada ya kuona wafadhili wanasuasua, Mzee Mkapa alitoa wito na wazo kwa nchi wanachama kutoa michango kuanza ujenzi wa ofisi hiyo. Naye aliahidi na alitangaza kwamba Tanzania itachangia dola 500,000 katika mchango huo. Wakuu wa nchi nyingine za SADC baada ya kuona umadhubuti wa Mzee Mkapa waliunga mkono wazo hilo na michango iliendelea. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, sambamba na hayo, sifa nyingine kubwa ya Mzee Mkapa ni uwezo wake mkubwa wa kuhimili au kutoogopa mijadala ya kimataifa. Na hapa kuna mifano mingi. Sote tunakumbuka miaka ya 1990 na mwanzoni wa miaka 2000 kulikuwa na vuguvugu kubwa la kupinga masuala ya utandawazi au globalization. Na baadhi ya watu wakiwemo baadhi ya viongozi walitumia fursa hiyo kujipatia umaarufu. Mzee Mkapa yeye hakufuata mkumbo, badala yake alijitokeza hadharani kutetea utandawazi na kueleza kwa nini tunapaswa kuupokea. Na katika hili alifanya kazi kubwa mbili. Moja, kuelimisha wananchi kuhusu umuhimu wa utandawazi ndani ya nchi yake, na pili, kutumia uzoefu wake wa kidiplomasia kuieleza dunia kuhusu umuhimu wa kuwa na utandawazi unaojali maslahi ya makundi. Hii ndiyo iliyopelekea Mzee Mkapa akateuliwa kwa mwenyekiti mwenza wa tume iliyoundwa na Shirika la Kazi Duniani ya kushughulikia masuala ya utandawazi, akishirikiana na Mheshimiwa Tarja Halonen aliyekuwa rais wa Finland. Aidha, kama ilivyoelezwa mapema hapa au tulivyomsikia Mheshimiwa Tony Blair, waziri mkuu wa zamani wa Uingereza, alikuwa mwenyekiti mwenza na Mzee Mkapa kwenye kamisheni kuhusu masuala ya Afrika. Zaidi ya hapo, Mzee Mkapa alikuwa mwenyekiti wa kamisheni ya kushughulikia masuala ya nchi zinazoendelea, yani South Commission. Kupitia ushiriki wa Mzee Mkapa kwenye vyombo hivyo, sauti ya Afrika au sauti ya nchi za Afrika na nchi zinazoendelea iliweza kusikika kwa sababu sauti yake ilikuwa nzito. Niseme pia kwamba mimi binafsi pia nimewahi kushuhudia uwezo wa Mzee Mkapa kwenye masuala ya kimataifa. Kama tunavyokumbuka mwaka 2001 baada ya kutokea machafuko kule Zanzibar chini ya uongozi wakati ule Zanzibar ikiongozwa na Mheshimiwa Rais Amani Abeid Karume, Mzee Mkapa aliamua kuunda jopo la Watanzania ambao aliwatuma nje ya nchi. Jopo lile lilikuwa na Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, wakati ule akiwa waziri wa mambo ya nje wa Tanzania, Mheshimiwa Ali Mohamed Shein akiwa waziri wa sheria na utawala bora Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, lakini nikiwemo na mimi nikiwa waziri wa kazi, ajira za vijana, maendeleo ya wanawake na watoto, pamoja na wenzetu kadhaa kina Brigedia Mwakanjuki. Na alitupa kazi ya kwenda nchi mbalimbali duniani kuelezea yaliyotokea, lakini pia kuelezea tulivyojipanga kwenda mbele na kuondoa tatizo lililojitokeza. Katika kuifanya kazi hiyo nilijifunza mambo mengi ya siasa na diplomasia, pamoja na hekima ambayo wakuu wa nchi wanapaswa kutumia kunapotokea changamoto hasa za kisiasa. Hatua hiyo ndiyo iliyoleta mwafaka wa kisiasa Zanzibar na nchi kwa ujumla kuendelea na shughuli zake bila vikwazo vya ndani wala nje vya kimataifa. Kwa tulijifunza mengi kutokana na Mzee Mkapa. Na asingefanya hivi hatujui tulikuwa tunaelekea wapi. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, baada ya kustaafu wengi tulidhani Mzee Mkapa angepumzika, lakini haikuwa hivyo. Aliendelea kujishughulisha na masuala mbalimbali ya kikanda barani Afrika na kwenye mataifa mengine ulimwenguni. Sote tunakumbuka wakati mauti yanamkuta Mzee Mkapa alikuwa msuluhishi wa mgogoro nchini Burundi na mwenyekiti wa jukwaa la viongozi wa Afrika kama ilivyosemwa hapo awali. Nimefurahi kuona kwa viongozi wenzake au wenziwe wa jukwaa hilo akiwemo Rais mstaafu Olusegun Obasanjo wanafuatilia kongamano hili kwa njia ya mtandao. Ndani ya nchi, Rais Mkapa aliendelea kutoa mchango wake kupitia taasisi aliyoianzisha. Taasisi hii inatoa mchango mkubwa kwa nchi yetu, hususan katika sekta ya afya kama ilivyoelezwa na wengi hapa. Ndugu zangu, kwenye kitabu cha wasifu wake, Mzee Mkapa amekiri kuwa wazo la kuanzisha taasisi ya Benjamin Mkapa alilipata kutoka kwa Rais mstaafu wa Marekani, Mheshimiwa Bill Clinton. Hivyo basi, mniruhusu kutumia jukwaa hili kumshukuru na kumpongeza sana Rais mstaafu Clinton kwa kumshawishi hayati Mzee Mkapa kutekeleza wazo hilo. Nina taarifa kwamba Mheshimiwa Clinton naye, lakini wote tumeona kwamba naye anashiriki kongamano hili kwa kupitia njia ya mtandao, na kwa niaba yenu nimshukuru sana sana. Aidha, kwa namna ya pekee nashukuru na kuwapongeza wadau na wahisani wote ambao wamekuwa wakiunga mkono kazi zinazofanywa na taasisi ya Benjamin Mkapa Kwa kutoa kiasi cha shilingi bilioni 198 hadi kufikia mwezi Juni 2021. Na wasihi sana muendelee kuiunga mkono taasisi hii. Na katika hilo nitumie fursa hii kuipongeza sana taasisi ya Benjamin Mkapa kwa kubuni wazo la kuanzisha mfuko wa uwekezaji, lakini nimepata jina zuri kutoka kwa mdogo wangu Dr. Hussein Ali Mwinyi, mfuko wa wakfu. Hili ni wazo zuri ambalo sio tu litatoa uhakika wa taasisi kuendelea na kazi zake, bali pia linaendelea na msimamo wa Mzee Mkapa kuhusu umuhimu wa kujitegemea. Kwa msingi huo, serikali inaunga mkono kuanzishwa kwa mfuko huu na ni ahadi yangu kwamba serikali itachangia. Nawasihi wadau wengine nao kuchangia ili kuukuza mfuko huu. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, muda mfupi uliopita umefanyika mdahalo wenye kauli mbiu huduma za afya kwa wote, urithi wa Rais Benjamin William Mkapa katika kujenga mifumo imara ya sekta ya afya. Mjadala huu ni muafaka na umefanyika kipindi sahihi. Hati Rais Mkapa alikuwa muumini mzuri wa masuala ya afya kwa wote. Kwa upande mwingine, kama mnavyofahamu, hivi sasa serikali pia ipo kwenye mchakato wa mfumo wa kutoa huduma za afya kwa wote kupitia bima ya afya kwa wote. Na kwa sababu hiyo